Tuendelee kumuunga mkono makamu wa rais mwanamke mwenzetu katika harakati zake za kuimarisha afya bora kwa wanawake. Ametuelekeza kila Jumamosi ya pili ya mwezi tushiriki kufanya mazoezi. Kina mama oye! Tuipunguzie mzigo serikali ya madawa na gharama ambazo tunaweza kuzizuia sisi kwa kufanya mazoezi, kwa kula lishe iliyo bora, ili maradhi kama presha, ugonjwa wa moyo, kisukari na yote yasiyoambukiza yasitunyemelee. Nani kama mama?
Hakuna.
Kina mama ndio waandaaji wa chakula. Tuhakikishe tunatunza afya zetu na familia zetu kama mlivyoyaasisi mazoezi na matembezi haya siku yenu ya wanawake duniani. Kina mama oye!
Oye.
Magufuli oye! Katika siku ya wanawake hatuachi kumpongeza Mheshimiwa Rais Magufuli katika serikali ya awamu ya 5 ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Mambo mengi ya maendeleo yaliyofanywa kisekta yanawagusa wanawake kwa zaidi ya 75%. Kwa msiojua, sekta ya afya ambayo inagusa wanawake, tukiwepo hapa kituo cha afya Kaloleni, serikali imeleta zaidi ya milioni 400 ndani ya kituo hiki cha afya kwa ajili ya ujenzi na maboresho ya jengo la mama na mtoto, na wataalamu wa afya mnawaona hapa. Sasa hivi kituo cha afya Kaloleni kinakaribia kuwa hospitali ya wilaya. Kaloleni oye! Serikali ya awamu ya 5 safi!
Safi.
Magufuli oye! Wakina mama tumejaliwa sana na serikali ya awamu ya 5. Hiyo ni sekta ya afya peke yake. Tuna vituo vya afya 17 vyenye thamani hizi hizi milioni 400, 500 mpaka 700 vinajengwa na vinaboreshwa ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Nani kama serikali ya Magufuli? Lakini pia wakina mama tuna tatizo kubwa la maji. Tunapokosa maji wahanga manyumbani ni wakina nani? Tuna mradi wa maji mkubwa ndani ya jiji la Arusha na wilaya za jirani, una takribani bilioni 520. Toka uhuru wa nchi yetu hakuna mkoa umepata fedha kama mkoa wa Arusha katika mradi huo mkubwa wa maji. Arusha oye! Magufuli safi!
Safi.
Lakini pia serikali kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ina mpango wa kuwawezesha wanawake, na tuko kwenye ibara ya 62, 63 kwenye ilani ya uchaguzi serikali imeelekezwa kupitia halmashauri tutenge 10% kwa ajili ya mikopo isiyo na riba kwa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana. Niwaombe pia wanawake wa Rahau, na nyinyi ni wanawake kwenye jamii, tena ninyi ni wanataaluma, kweli si kweli?
Kweli.
Tuwaelimishe wanawake wenzetu wakae kwenye vikundi, watu 10 10, ili wajiunge, wasajili vikundi, waweze kunufaika na mikopo inayotolewa bila riba, bila dhamana kwenye halmashauri. Halmashauri zote Tanzania, halmashauri zote 7 ndani ya mkoa wa Arusha. Nani kama serikali ya awamu ya 5?
Hakuna.
Wanawake tumejaliwa, hatujajaliwa?
Tumejaliwa.